Tuna operate.
Ndio.
Ndio maana nikirudi nyuma nasema kwamba kukujibu swala lako, mivutano itakuwepo kwa sababu kuna maslahi makubwa.
Mm.
Yeah.
Inapokuja katika pesa pale pana shida. Mkuu wa mkoa wetu sasa hivi Mheshimiwa Mwassa,
Mm.
Mm.
hii yote unayoona migomo ya chini chini ya baridi baridi ni kwa sababu ya pesa.
Mm.
Lakini nataka mimi niwaambie, wala sio kwamba nawatisha, wasicheze na Mheshimiwa Mwassa.
Mm.
Ule ni moto wa kuotea mbali kabisa. Nawaambia viongozi wote, na nawaambia kama baba yenu, nawaambia kama mzee wenu, nawaambia kama kiongozi wenu. Maana hapa siko katika uongozi, lakini ndani ya taifa bado nina nafasi za uongozi.
Mm.
Nachokisema, wasicheze na mkuu wa mkoa huyu. Na wanacheza hata wajui background yake. Wanacheza hata hawajafanya research kujua huyu yukoje, amesimamaje, yani kutizama ile mikono yake inakwenda mpaka wapi, inafika wapi. Mikono yake inafika mbali huyu, inafika mahala ambapo hakuna hawa anayefika.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
Nataka niwaambie kitu kimoja.
Nakuelewa.
Mimi niliwahi kuwa naibu waziri kabla sijawa waziri.
Mm.
Utaratibu wa nchi yetu ni kuonyeshe kwamba usicheze na mkuu wa mkoa kama anataka kufanya kazi na kusimamia mambo yake.
Mm.
Mm.
Mkuu wa mkoa yote ya Tanzania, sio huyu tu, mikoa yote ya Tanzania.
Mm.
Unapokuwa wewe ni naibu waziri ndani ya serikali,
Ndio.
ukenda ukafanya ziara mkoa huu, ukafanya mkoa huu, mkoa huu, anayekupokea si mkuu wa mkoa, unapokewa na mkuu wa wilaya. Sijui kama mnalielewa hilo.
Mm.
Mkuu wa mkoa anampokea waziri, anampokea waziri mkuu, anampokea makamu, anampokea rais.
Kuu. Ndio. Rais.
Naibu waziri mkuu wa wilaya.
Mkuu wa wilaya, mimi nimekuwa naibu waziri na ninalijua vizuri.
Yes.
Na anapokuwa, kwa mfano nilipokuwa na jimbo langu mimi, nikaja hapa DC hapa, mkuu wa wilaya haji kukupokea kwa sababu wewe unakuja jimboni hapa, unakuja kama mbunge wa jimbo.
Yes.
Una shughuli zako za kijimbo.
Mm.
Kwa hiyo unajua lazima uelewe nafasi za watu ndani ya uongozi. Narudi nyuma nasema mkuu wa mkoa na hasa huyu ni moto wa kuotea mbali. Na hilo watu wakilijua, na kwa maana hiyo wangejitahidi sana, wakawa karibu naye, wakenda naye, wakampa ushirikiano, akashiriki. Kwa sababu mtu anataka kushirikiana na wewe na ana uwezo kabisa wa kukupeleka, wa kukuvusha, wa kukufanyia mambo yako.
Mm.
Wewe unakimbilia wapi?
Na balozi wakati anasema hivyo, nadhani toka mkuu wa mkoa alivyosema akiwa soko kuu, alivyosema kuhusu ile kutenda na kutendeana baraka, kwamba hapa kumetokea sintofahamu, ndipo hapo kidogo ndio sintofahamu ilipoanzaanza kidogo.
Mm. Mm. Hayo mtendaji. Mm. Mm.
Pesa, balozi anasema pesa pale, mambo. Balozi, nisipokuuliza swali hili watanimaliza watu. Mwaka 2020 umeshiriki kampeni zote za jimbo la Bukoba mjini. Kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kada asiyetiliwa shaka, umetafuta jimbo, jimbo limepatikana, tumepata madiwani, tumepata mbunge, of course baraza la madiwani la CCM. Unazungumziaje utendaji wao mpaka sasa?
Hawa vijana baraza la madiwani, sisi tumetafuta kura, tumewatafutia kura.
Ndio. Yes.
Rais aliyekuwa madarakani wakati ule kawatafutia kura, alikuja hapa katika mkutano mkubwa tu. Tena alikwenda mbali zaidi, akawa anasema nileteni huyu,
Mm.
Mm.
nileteni huyu, nileteni huyu.
Mm.
Kwa hiyo sisi pale kikubwa sasa wakati ule tulikuwa tunatazama chama.
Mm.
Chama chetu kivuke, chama chetu kishinde. Sasa na tulishinda vizuri tu, tulishinda kwa kishindo. Sasa unajua wao watu wanaweza wakasema, unajua balozi anatusema balozi. Mimi siko katika hilo. Isipokuwa mimi niwaombe, muda sasa unakwenda. Mwaka kesho, hii mwaka umekwisha huu.
Mm.
Yeah.
Umekwisha huu.
Mm.
Huu mwaka sasa hapa tunaanza, tuna chaguzi za serikali za mitaa.
Mm.
Mm.
Na ngoma inaanzia hapo kwa chini, na wadau wakubwa pale wa kusukuma jambo hili na kulihakikisha kwamba linakaa vizuri Madiwani wana wajibu mkubwa katika ngazi hiyo, kwa sababu wana hilo, lakini pia wana lao kubwa ambalo litakuwa linafuata mwaka unaokuja.
Ndio.
Sasa mimi niseme tu wao wana wajibu mkubwa kwa wapiga kura wao katika maeneo yao, lakini pia katika manispaa kwa ujumla. Na wangejitahidi sana. Kwa mfano madiwani mimi nasema tu wangejitahidi hata kwa ujumla wao, wakawa wanakutana na viongozi wa serikali hawa, wakawa wanashauriana na viongozi wa serikali, wakaweza kuwasaidia kuona kwamba wanakwenda mbele. Nilisikia tena, umeniuliza hili swala linafurahisha kweli. Nilimsikia mtu mmoja anasema, balozi yeye asiseme bwana, Yeye alikuwa hapa. Kwani baraza lake alilokuwa nalo lile, ukitazama kiutendaji, ukalinganishana na hili la sasa tunavyokwenda, hakuna. Sisi tuna vitu vingi tumevifanya. Nikacheka.
Na umecheka tena.
Bwana, sasa wenyewe Richard mchokozi. Unataka niende no, hapana, hapana. Hawa madiwani wetu wana wajibu mkubwa, na hilo walijua, wana wajibu kwa wananchi. Na niseme tu kweli, na ni ushauri mimi nawapa, ni wa bure kabisa. Mkuu wa mkoa alipozungumzia juu ya mradi, ulikuwa ni mradi wa stendi, na akaonyesha dhahiri madhaifu yaliyokuwepo, na akasema wazi hadharani, sio kwa kificho, juu ya mapesa ambayo ilikuwa.
Wa stendi. Ndio.
Madiwani, nasema tu ni ushauri wangu, wangetoka wakatoa hata tamko kwa wananchi, wangetoka hata wakawa na ule utaratibu wa kusema hili jambo hebu tulifuatilie zaidi, tulitazame kwa undani, limekaaje? Sasa ile ukimya na kukaa, hata madiwani wasiokuwemo ambao hata hawahusiki, wakubali wasikubali, wanajikuta wametumbukia katika jambo ambalo sio la kwao. Kwa hiyo kuna vitu vya kujaribu kuvitizama hapo. Na hili swala ambalo alisema mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mwassa kabisa, na mimi nasema nakwenda mbali, hata chama cha CCM wasingeliacha hili.
Yes.
Huyu ni maana ni kiongozi anawasaidia, ni kiongozi anawaonyesha njia, ni kiongozi. Kama hatuna uchungu na pesa zetu, pesa ambazo ni za maendeleo, watu wawili watatu wanakwenda wanakaa wanagawana gawana huko, na wenyewe hao waliosema wamegawana gawana wanashindwa hata kutoka hadharani kujitetea. Mimi ningependa kabisa waseme hapana, anachosema mkuu wa mkoa si kweli. Ningesema hawa kweli hawa ni wawakilishi, au kama hawezi wanaweza kusema hii ni kweli, lakini na sisi katika njia zetu, katika baraza letu tunakaa tunajaribu kufanya hivi, lakini mkikaa kimya na mkakaa chini mkasema sisi tunataka tuanzane marumbano na mkuu wa mkoa, tunataka tumpinge, hamtafika popote.